Sasa niko pamoja na Tadayo Ringo, yeye ni naibu mkurugenzi masuala ya utumiaji wa huduma za mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, lakini pia John Dafa, kaimu naibu mkurugenzi wa huduma za kisheria kutoka TCRA. Tunazungumza kuhusu uboreshaji wa mfumo wa usajili wa namba za simu kutoka katika mfumo wa zamani wa manyo kuelekea katika mfumo wa kielektroniki. Watazungumza wenyewe kwa undani zaidi. Karibuni katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante sana.
Na pengine tukianza na Ringo, tunapozungumza kuhusu huu mfumo wa uboreshaji wa usajili wa namba za simu kutoka mfumo wa kawaida kwenda kwenye mfumo wa kielektroniki zaidi, maana yake ni nini?
Kwanza tunashukuru kupata fursa hii ya kuongea na Watanzania kwa kupitia chombo chetu cha TBC, chombo cha taifa. Ni kweli kwamba watu wote wanafahamu kwamba tulikuwa tunafanya usajili kwa makampuni ya simu za mkononi, lakini usajili huu ulikuwa tunafanya kwa kutumia karatasi. Sasa tutahama kutoka utaratibu huu wa kutumia karatasi, tunaenda kwenye utaratibu wa kutumia vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya usajili wa kielektroniki. Katika usajili huu inaboresha mambo mengi, lakini tuseme tu kimsingi inahakikisha kwamba taarifa zinafika kwa mtoa huduma mapema zaidi kuliko ilivyokuwa hapo kabla, lakini pia zinatunzwa kwa umakini zaidi kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Hii itapunguza sana ile upotevu wa karatasi ambazo labda zimetumika katika usajili na kadhalika.
Dafa, labda ongezea hapo kidogo, ni sababu gani nyingine za ziada ambazo ziliwasukuma kufanya hivi, kuhama kutoka mfumo wa usajili wa kawaida kuelekea katika mfumo wa kielektroniki? Karibu.
Asante mtangazaji. Sababu ambazo zimesababisha tu au tuingie katika mfumo wa kusajili kielektroniki ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimetokea katika usajili huu wa manyo. Ni kwamba changamoto ni nyingi. Kwa mfano, kuna uwezekano kabisa na imeshatokea kwamba mtu anasajiliwa kwa kutumia kitambulisho ambacho si chake. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imetusukuma kwamba ukienda kwenye usajili wa kielektroniki mtu anasajiliwa anaonekana ni huyo huyo na hakuna uwezekano wa kusajili mtu mwingine wakati anayesajiliwa anaonekana yuko mbele ya anayefanya usajili. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini nyingine pia ni katika usajili uliofanyika manyo ulikuwa unachukua muda mrefu. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba anatakiwa mtu yule wakala wa usajili au anasajili ambaye sio mtoa huduma pale pale, maana wana wakala nchi nzima wanafanya usajili, wanatunza kumbukumbu za kutoa photocopy kwa mfano kitambulisho au kitambulisho chochote ambacho kinamtambulisha huyu anasajiliwa, ndani ya siku 15 anatakiwa awasilishe zile karatasi. Lakini siku 15 ni nyingi, huyu mtu tayari ameshaanza kutumia huduma, hasubiri siku 15. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa ikaondoa ile dhana kubwa kwa nini tunafanya usajili, ambao ni pamoja na kuepuka matumizi mabaya ya simu, kuepuka au kuhakikisha kwamba kunakuwa na masuchu, I mean, sababu za usalama. Kwa hiyo huyu mtu ambaye unasubiri mpaka siku 14 ndio upeleke makaratasi inachukua muda mrefu, lakini usajili wa kielektroniki ni wa hapo hapo na mtu amekuwa amemaliza na anapata namba yake.
Zoezi hili la kubadilisha mfumo huu wa usajili limeanza lini? Pengine tayari limeshaanza, na kama limeshaanza limefika sehemu kubwa kiasi gani kwa hapa nyumbani Tanzania?
Okay, sasa hivi tuseme zoezi hili limeanza karibu takriban miezi 5 iliyopita. Kwa hiyo wananchi sehemu mbalimbali watakuwa wameanza kuona taratibu. Kuanzia mwezi kama wa 7 tulianza kufanya usajili wa kielektroniki, lakini haikuanza kwa nchi nzima. Sasa tutakwenda nchi nzima kuanzia kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho nchi nzima tutakuwa hatusajili tena kwa kutumia karatasi, tutakuwa tunasajili tu kielektroniki. Hii ni kwa sababu kama tulivyosema hapo awali, kuboresha ule mfumo na kuharakisha utendaji. Amegusia mwanasheria hapa Dafa kwamba hapo kabla ilikuwa inachukua kama takriban siku 14 kufikisha hivi zile taarifa kwa makao makuu ya kampuni husika. Sasa hivi ni papo kwa papo, instant. Na Ule ucheleweshaji ulikuwa na pande mbili. Kwanza kulikuwa na ile tunaita double handling, yani inashikwa na watu wengi kabla haijafika na uwezekano kupotea kwa taarifa zenyewe au taarifa za mtu kuingia kwenye mikono ambayo sio sahihi ulikuwa ni mkubwa. Mfumo huu utapunguza sana na utaongeza usiri wa taarifa za watu wanaokwenda kusajili. Kuna wakati mwingine ambapo taarifa zile za msingi kabisa za usajili hata yule anayesajili hataweza kuziona. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hali ambayo itakuwa ina usiri zaidi na inatunza taarifa za wale watumiaji wa huduma za simu pia.
Dafa, mmegusia changamoto mojawapo ilikuwa ni labda hawa mawakala anaweza akatumia taarifa zangu mimi nimekwenda kusajili watu wengine hata 10, 20 au hata 100. Hebu tuzungumze kwa kina kuhusu hii changamoto mmekutana nayo, na kama mmekutana nayo kesi kama hizi mlichukua hatua gani zaidi mkikutana na wakala wa namna hiyo?
Asante mtangazaji. Ni kwamba hilo swala limetokea, naweza kaliunganisha na kuna mfumo ambao upo wa kudhibiti simu ambazo zinaingia kutoka nje. Sasa kuna kitu kinaitwa sim boxing. Yaani kwamba kuna watu ambao wanaweza wakanunua line nyingi za simu alafu wakaziweka katika hicho kifaa kinaitwa sim boxing. Simu inapigwa kutoka nje lakini inaonekana kwamba imetokea Tanzania, lakini simu mtu amepiga kutoka Marekani, Uingereza. Sasa hao watu wanapataje hizo namba? Unakutana na namba nyingi hata 1500. Kwa hiyo tulipo katika kufanya shughuli zetu za udhibiti na katika kufanya ufuatiliaji wa sheria na kadhalika, ndio unagundua wale wamezipataje hawa ambao wanazipata kwa wingi. Unakuta kwa wale mawakala unakuta ame photocopy imetumika kitambulisho cha mtu, lakini imetoa photocopy akasajili hizo simu. Kwa sababu ili azipate na yeye zile simu lazima zisajiliwe, na kusajiliwa lazima kuwe na kitambulisho. Kwa wale ndio walikuwa wanafanya wakati mwingine bila hata watoa huduma wenyewe kujua. Kwa wale ambao wamenunua zile simu ambao ni sim boxing wamepelekwa mahakamani na kuna kesi ambazo zinaendelea mahakamani.
Dhumuni la kufanya hivyo ilikuwa ni nini? Kwamba labda watu wa nje lakini wanaonekana wampige simu kutoka hapa hapa nyumbani. Dhumuni kubwa ilikuwa nini kwa wao?
Labda hii ni ukwepaji tu wa kulipa mapato ya serikali. Unafahamu kwamba simu zinazoingia nchini zinalipiwa kodi. Yale mawasiliano, unapofanya mawasiliano ya kutoka nje kuja kwetu, kuna gharama ambazo zile gharama zinalipiwa kodi. Sasa hawa walikuwa wanazidivert zile gharama, kwa hiyo wanapata fedha na wanakwepa kulipa kodi za serikali. Kwa kutumia vifaa ambavyo mamlaka inavyo imeweza kudhibiti, kuwabaini kama tulivyosema na kudhibiti eneo hilo. Kwa hiyo katika ile harakati ya kudhibiti, mapungufu yanayoonekana ilikuwa ni pamoja na jinsi ambavyo wanapata zile SIM card. Jinsi wanapopata line ya simu ilionekana kabisa kuna upungufu pale, na ndio maana tunakwenda kwenye mfumo ambao utadhibiti zaidi hata jinsi ya kusajili simu pia.
Ringo alizungumza kuhusu hili zoezi kuanza kesho nchi nzima. Kwa sasa mmeshafanya katika mikoa mingapi labda, au katika eneo gani ambalo labda lilikuwa kama la majaribio au la kuanzia, na kama mmefanya faida zake ambazo zimeonekana moja kwa moja ni zipi? Karibu.
Asante mtangazaji. Naweza kusema kwamba kwa swala kwamba kutoa taarifa watu kwamba tunaenda kwenye mfumo wa kielektroniki tumefanya kwa kutumia ujumbe wa simu. Kwa kila mtu ambaye ana namba ya simu na hakika amepokea taarifa akiambiwa kwamba ahakiki namba yake ya simu, kama anaona ni matatizo basi aende kwa mtoa huduma ili aweze kumrekebishia. Kwa hiyo ujumbe ulitoka kwa kutumia SMS au ujumbe wa simu, lakini pia tumetumia pia kwenye magazeti kutoa ujumbe kwamba tunafanya au tuna zoezi la kusajili kielektroniki, na pia kwenye mtandao kwa wale ambao wanasoma mitandao pia ujumbe tumepeleka. Kwa hiyo limefanyika na kwa sasa bado hatujafanya tathmini, lakini linaendelea vizuri.
Labda niongeze tu kwamba sasa hivi miji yote mikuu ya nchini Kusema mji mkuu wa mkoa, mikoa yote nchini, zoezi hili limeshafanyika, linaendelea. Kwa hiyo kufikia na sehemu zaidi ya hiyo miji mikuu, ila kufikia kesho nchi nzima tutakuwa sasa tumeshaweza kuanza. Naweza kuhakikisha tu kwamba miji mikuu yote ya mkoa na mingi sana ya wilaya.